Kuna watu ambao wanakufa na mawazo mapya kwenye mioyo yao, na si kwamba watu hawana mawazo, watu wana mawazo mazuri tu, lakini problem wanajiuliza, watu watanielewa? Nikianza biashara ya kupaki unga wa mhogo, nikianza kupaki kisamvu, nikafikiri nianze kuuza kisamvu, watu watanielewa? Watu watanielewa? Unajiuliza, una biashara nzuri, umefikiri sasa ngoja nianzishe kiwanda cha kupaki maji, nataka kupaki maji, lakini sokoni kuna maji. Hiyo maji yako yatakuja labda ni brandi ya 5, ya 10, ya 20, na wapo wakongwe walioanza biashara ya maji zamani, na wewe unapata idea kwamba let me go there. Sasa walio wengi wanapata hiyo mashaka ya soko kwamba hivi yale maji yaliyonitangulia, watu wamepaki maji miaka mingi na watu wanayajua maji yao, ya kwangu yatakubalika? Ya kwangu yatakubalika? Nataka kuanza kupaki unga wa lishe, lakini watu wamepaki muda mrefu unga wa lishe, na wa kwangu wataukubali? Nitakubalika? Ndio hayo nayokuambia kwamba usiogope soko. Kama Mungu amekusemesha wazo jipya, usiangalie watu wamezoea nini. Ni wakati wa Bwana umefika. Mungu atafanya kile ambacho anakusudia afanye. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.